There is a new drug trending in the streets of Mombasa used by youth to get high. Cozepam is being used and sold at some local pharmacies over the counter, even though a prescription is required. Users say this drug serves as a substitute for heroin because it is much cheaper and gives them the same high. Kevin Mutai toured Ziwa La Ng'ombe area in Nyali constituency and now tells us of the sorry state of affairs, I beg your pardon, in Mombasa.
Hundreds of youth in Ziwa La Ng'ombe and other areas within Mombasa County are battling addiction.
I'm on top of the world. I don't never take chang'aa. I'm a smoker.
They are abusing Cozepam tablets to get high because the drug, which is a prescription medicine, is much cheaper than heroin but does the same job.
That yellow is Cozepam. Yeah.
Umetumia ngapi leo?
I've used 3.
So far you've used 3.
I normally make my joint, and then I just line on it as a blue band on mkate, on bread, on a slice of bread. When I put on my fire on my joint, I feel as if I'm in heaven. I wish I could touch the sky because I feel so high, high, more high, and high.
Watu wengi kusema la kweli huwa tunaitumia kama shtimu. Mara nyingi kuna wale uchanganya na bangi na kuna ule anatumia kwa sigara na ipaka juu ya sigara. Sasa huo mtu akitumia kama mara mbili tatu, wamuona tara na zalala. Tena ulala kabisa mwingine. Akaibua kila kitu. Hata wanawake wakichanganya, wengine nao penda nini wakunywe pombe alafu wakule na hii. Sasa ikimzidia wamwona mtu amelala mpaka wanaume wanakuja wanamlala, hajui. Anafanya kuona tu, yani usubuhi anafanya kuona makondom, hajui wa wengine wanatumia kondom hawajatumia. Hiyo ishatokea hapa pia.
The drug is used to treat anxiety, alcohol withdrawal, and seizures. This medication works by calming the brain and nerves, and in most cases, they are used to provide sedation before medical procedures. But here, they are using it to get high, some taking up to 3 or 4 tablets a day, unawares of the lethal effects.
Watu wanakufa kwa sababu hizo tembe. Juzi wankuja watu wa kutoka nini wote Red Cross, Msalaba Mwekundu, watu wakae kwanza kupimwa pimwa, hakuna kutoka wala uni dawa, pimwa umalize ndio poe dawa. Mkaambua mnakula. Sasa mtu akipatikana amekula transfer anakwenda Shimo la Tewa, kuna dawa.
They say that 7 people have died in the last 2 months as a result of these drugs.
Siku ya Ijumaa ya Ramadhani saa 10 nimekaa hapa, naambua bibi yako amekwenda kwenye nyumba, ameonekana amejidunga na amekauka kuanzia saa 8. Nikifika hapo kweli yuko hapo amekauka na sindano iko kwenye watu wa nini Msalaba Mwekundu, na amekula Cozepam pia na amejidunga hapo. Hajulikani amejidunga unga feki wala ni nini. Nikifika hapo nimtoa saa ngapi? Saa 3 nikampeleka Makadara. Kwao Nakuru.
Hata sasa hii kuna mwingine yuko hospitali hivi tunavyoongea, miguu imemfura. Maana alikuwa anapenda kukula Cozepam akikunywa pombe. Sawa. Na inatengezea, kuna ugonjwa fulani huwa sijui ni ugonjwa gani, lakini huwa inakwama katika mapafu hapa hivi somewhere.
They develop hallucinations and delusions. Hallucinations and delusion is when someone thinks or sees things that are not existing. And they can kill somebody because someone can just say that, for instance, Kevin wants to kill me, well, it's not the real thing. And when the feeling comes, they always want to eliminate the other person before that person eliminates them. The other thing is someone can go into coma. Someone can die due to overdose. And the other thing is someone can develop difficulty breathing.
Some are reportedly using the drug to also spike unsuspecting people in nightclubs, commonly known as mchele. It can remain active in the body for more than 24 hours. But according to health professionals, the first 2 hours after intake can leave a victim lying helpless and sometimes even unconscious.
When you put it in powder, in beer, my God, you are flat. You will take everything of yours, even socks, even a trouser. You can even go with it.
Because of this.
Because of this very strong thing.
It's a 1 milligram drug lakini iko na effects kubwa like you, wewe ukitumia, maana mimi ni ex addict, wewe ukitumia moja mostly kama you are driving you have to park your car vehicle for a while. Ni kitu iko powerful.
Cozepam or diazepam is cheaply available in local pharmacies or chemists at a cost of 5 shillings per tablet.
Ideally, you require a doctor's prescription to buy it, but to keep the underground drug trade at the cost going, there are some pharmacies that are selling it without prescriptions and to specific people.
Mpaka uwe na barua ya wandazimu, uoneshe barua. Ukifika pale unaonekana hii barua ya mwandazimu ndio unapewa ile.
And as the demand grows, so does the cost of the drug. Users buy it at an average of 10 shillings per tablet. Knowing how controlled the sale of the drug is supposed to be, I used a local who disappeared for a moment and returned with 5 Cozepam pills after spending only 100 shillings.
Ziko Bombolulu wako makemist, Kisauni ziko makemist.
Nikienda mimi nitauziwa?
Hawezi uziwa, wao wanajua, wanaangalianga sura, hawapei kila mtu. Bugizi sasa imekuwa 200 moja, zile za blue ambazo tulikuwa tukitumia zamani, lakini hii ni shilingi 10 tu. Na kuna nyingine ya red pia, red beret, hiyo yafanya wendazimu kabisa, hiyo ndo zaidi kwa mdomoni. Yani hii weza imumunya, hii huwa wengi wapenda kuimumunya, weka hapa ama kwa ulimi, sawa. Lakini ile red beret yabidi unywe na maji, manake ikishika kwa mdomo, kwa ulimi, mdomo unakaa kama ganzi, unafanya kama ganzi.
When you find people who are selling this purposely for addiction or to serve an addiction somewhere, then we are allowed to take action. So we are going to take action according to the law and regulations.
This has contributed to cases of insecurity as locals appeal to the authorities to weed out those engaging in the business that has left hundreds battling addiction. Poverty and unemployment are some of the challenges facing the youth, therefore forcing some of them into drug and substance abuse. And now there is need for public participation to save those that are languishing in addiction and of course at the same time also crack down on the illicit trade.
Hizi institution ambazo zinatakana zikabiliane na hii vitu, they are not physically on the ground. Hakuna mtu ana monitor hii kitu, so wao bado wako kwa heroin na Rohypnol, ambayo Rohypnol inaitwa bugizi. Hizo ndo wanajua, lakini hawajajua kuna new trending drug on the market inaitwa Cozepam na kuna ile Red Beret. Hizo zote zinatumika. So kitu tunaweza omba tu serikali waweke active members on NACADA board ambao watamonitor hii kitu on daily basis, monthly basis, mpaka watafikia kutu a permanent lasting solution.
This thing is very wewe. Take care of this thing. Cozepam,
Kevin Mutai, NTV in Mombasa.
blue one.